Habari zote za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrendi katika mitandao ya kijamii unazipata kupitia hapa Zedee Media. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, ni kwamba bado hujachelewa. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako, yani kusubscribe na kisha turn on notification, na hapo utakumetisha ile kina manoma. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako, na hapo pia utakometisha ile kina manoma. Bwana, moja kati ya story ambayo kwa sasa bado tunazidi kuizungumzia ni kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu. Tunafahamu kwamba Diamond kwa sasa hayupo Tanzania, yuko kule Uingereza anafanya show zake, na show zake zimekuwa zikijaza sana. Anazidi kuonyesha ukubwa wake, lakini pia anazidi kuitangaza Tanzania kimataifa zaidi. Wanasema kwamba Swahili to the world. Kwa hivyo ni kitu ambacho Diamond amekuwa akifanya kwa muda mrefu. Watu wengi pia wamekuwa wakimpongeza, viongozi mbalimbali wamekuwa wakimpongeza sana mzee mzima Diamond kwa hatua kubwa sana ambayo kila siku anazidi kuipiga na kuonyesha kwamba yuko na nia nzuri sana kuweza kutangaza Kiswahili katika mataifa mbalimbali duniani. Na ni ukweli, Diamond ameweza kufanya vizuri sana katika upande huo, kwa sababu hata akienda kufanya show sehemu gani, basi atakuwa anajaza na watu wengi wanaelewa kile kitu ambacho yeye anawafikishia. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja ameweza kumpongeza mzee mzima Diamond kwa hatua kubwa ambayo ameweza kuipiga katika mziki wake na vitu kama hizo. Sasa Diamond bwana, siku ya jana ameweza kupiga video call kwa mrembo Zuchu, na tunafahamu kwamba Diamond mara nyingi sana akiongea na Zuchu huwa anachukua screenshot na kuweza kuweka katika IG yake, na hiyo ni kwa sababu anapenda watu wengi waone kwamba yeye pamoja na Zuchu bado wanazidi kuwasiliana, lakini pia mapenzi yao bado yapo, hayajafa kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia. Diamond alipiga video call na kuongea na mrembo Zuchu vitu vingi sana, lakini baadhi ya vitu tu ambavyo Zuchu aliweza kumwambia mzee mzima Diamond ni kwamba unaona jinsi gani ambavyo wenzako huku wanafunga ndoa na wanahalalisha kila kitu, wanakuwa kama mke na mume. Anamuomba arudi ili naye aweze kufanya kitu ambacho wanatamani kukifanya Diamond pamoja na Zuchu. Tunafahamu kwamba mama yake na Diamond, Bi Sandra, Mama Dangote kule IG, alisema kwamba anatamani sana kuona kwamba Diamond anaoa na anatamani sana siku moja aweze kucheza katika harusi ya mzee mzima Diamond. Ni matamanio yake makubwa sana kuona kwamba anaona mtoto wake anaoa akiwa yuko hai, lakini pia ashuhudie jinsi gani ambavyo Diamond ataishi na mke wake wakiwa na wajukuu zake na vitu kama hizo. Anasema kwamba ana wajukuu. Ni kweli ana wajukuu kwa Zari the Boss Lady, kwa Tanasha Donna, lakini pia kwa Hamisa Mobetto. Lakini pia natamani sana Diamond aoe mwanamke aishi naye na mwanamke huyu pia aweze kuzaa wajukuu. Ndio kitu ambacho Bi Sandra anakitamani. Kwa hivyo kitu ambacho Zuchu amekiongea na mzee mzima Diamond katika ile video call ni kwamba waweze kufanya lile swala la kuweza kufunga ndoa na waweze kuishi pamoja na vitu kama hizo. Na tukimnukuu mzee mzima Diamond aliwahi kuzungumza kwamba ndoa yake hiyo itafungwa, lakini pia harusi yake itakuwa ni kubwa sana. Yani hiyo sherehe itakuwa ni ya kukata na shoka, kwa sababu atafanyia katika uwanja wa mpira, sio sehemu ambayo ni ukumbi, hapana. Anasema kwamba hakutatosha kwa sababu atahitaji watu mbalimbali waweze kuhudhuria, mashabiki zake na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimsupport katika muziki wake toka anaanza mpaka kufikia katika hatua kubwa sana ambayo kwa sasa ameifikia. Anasema kwamba waliomsupport ni watu wa kawaida sana ambao maisha yao ni ya hali ya chini. Kwa hivyo pia akifanya swala nzuri kama hilo la heri, basi pia natamani kuona kwamba wale watu ambao walimsupport basi wanakuwa ni moja kati ya watu ambao wanaiona na kuishuhudia shughuli hiyo live kabisa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja kuweza kumpongeza Diamond na Zuchu katika haya maamuzi ambayo wanaenda kuyafanya. Ni mastaa kibao ambao kwa sasa wanaamua kuingia katika ndoa. Ndoa nyingine ambayo inasubiriwa ni Harmonize pamoja na Kajala, na ambayo pia ilikuwa imesubiriwa kwa muda mrefu ni Nandy pamoja na Billnass ambaye waliweza kuifunga. Kwa sasa wanasubiria ndoa za mastaa kibao, Harmonize, Kajala, lakini pia tukizungumzia katika upande wa Diamond pamoja na Zuchu ni kitu ambacho pia kinasubiriwa. Sasa nikupe nafasi tu mpenzi mtazamaji ya kuweza kusubscribe channel hii kwa umakini kabisa ili uweze kupata habari na matukio mbalimbali, lakini pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, utakometisha ile kina manoma.